Wameweza kupatikana na virusi vya Omicron katika nchi ya Uganda ambayo inapatikana hapa Afrika Mashariki na ndio nchi ya kwanza katika kanda hii ya Afrika. Na tukisonga mbele ni kwamba wanafunzi 1000 wa shule ya upili ya Mama Ngina wameruhusiwa kwenda nyumbani baada ya shule hiyo kufungwa kwa muda usiojulikana kufuatia jaribio la kuichoma shule hiyo. Maafisa wa elimu wa usalama waliitisha mkutano wa dharura kutathmini kisa hicho kilichosababishwa na wanafunzi. Kisa hicho ni jaribio la tatu lililofeli la kuchomwa shule hiyo kwa muda wa wiki mbili sasa. Mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Mombasa, Peter Magiri, amesema uamuzi wa kurejesha wanafunzi nyumbani ni kuepusha aina yoyote ya mchafuko ambayo yatasababisha majeraha. Haya yanafanyika wakati nchi imeshuhudia visa vya machafuko shuleni, huku shule kadhaa zikilazimika kufungwa kutokana na kuchomwa kwa mabweni, jambo ambalo lilazimu Wizara ya Elimu kuwapa wanafunzi mapumziko mafupi kutokana na tetesi kuwa wamechoshwa na kalenda mpya ya elimu iliyotengenezwa baada ya janga la korona kuwalazimu wanafunzi hao kukaa nyumbani kwa miezi kadhaa. Huku haya yakijiri, shule zingine zinazowarejeshea wanafunzi zimewalazimu wazazi kugharamia kutengenezwa kwa bweni zilizochomeka, huku wazazi wakienda kotini kupinga mwelekeo huo wakidai kuwa pesa wanazotozwa ni ghali. Naam.